Asante sana ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa kuitikia wito. Na kama toka mwanzo mmekuwa mkitusupport wakati tunazindua mashindano ya Miss Tanzania mapya, New Miss Tanzania, na mmekuwa nasi mpaka mashindano yamefanyika. Na sasa mrembo wetu Queen Elizabeth, kama mnavyofahamu, tarehe 8 atasafiri kwenda China kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia ambayo yatafanyika Sanya nchini China. Na kama ilivyo kawaida, utaratibu ni kwamba anawakilisha taifa letu. Hivyo basi Mheshimiwa Waziri anamkabidhi bendera rasmi kama mwakilishi wa taifa letu katika mashindano hayo ya dunia. Bila kupoteza wakati, nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe ambaye amekuwa nasi bega kwa bega toka amekuwa waziri, wote tumeshuhudia amekuwa akitoa support kubwa sana katika nyanja mbalimbali za michezo, sanaa na burudani, na ameendelea kuwa nasi hivi leo. Hivyo nachukua fursa hii Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima kukukaribisha kufungua kilichotuleta hapa leo.
Asante sana. Asante. Mimi nitaongea kwa kifupi sana kwa sababu mgeni wetu rasmi leo ni Miss Tanzania 2018 Queen Elizabeth ambaye yuko hapa na leo kama alivyoeleza Miss Mwanukuzi, nitamkabidhi bendera yetu ya taifa kama mwakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo. Lakini naomba niseme mapema kabisa ili hata Miss Tanzania wetu anielewe na hata mtendaji mkuu wa kampuni ya The Look inayoandaa mashindano haya waelewe. Mimi nimeanzisha mtindo mmoja sasa hivi, sitoi bendera ya taifa hovyo hovyo. Nikikupa bendera ya taifa ujue una deni kubwa la kuleta mafanikio. Lazima uitendee haki bendera ya taifa. Na juzi ndio nimetoa bendera ya taifa mapema mwezi huu kwa vijana 8 kwenda kwenye mashindano ya riadha Nagai, Japan. Wameirudisha bendera ya taifa kwa heshima kubwa, kwa sababu 7 kati ya 8 walipata medali na 5 wapate medali za dhahabu. Haijapata kutokea. Sasa huko ndio kuitendea bendera ya taifa, unaitendea haki. Na safari hii hatufanya mzaha katika mashindano ya Miss Tanzania. Wote mmeona mchakato umeenda nchi nzima, tukaja kuishia hapa kwenye jengo hili hili, kwenye ukumbi wetu hapa Nyerere Convention Center kwa mwezi Septemba, ambapo kwa kweli ilikuwa ni mashindano magumu.
Yes.
Mungu ametubariki, tuna warembo wengi, lakini katika kile shindano lazima tutampata the best, aliye bora kupita wote kwa kipindi hicho, kwa vigezo hivyo, na tukampata Queen Elizabeth, na kweli nika queen kweli kweli haka binti, na kweli tumempata mwakilishi ambaye tukifika kule na uhakika wa Tanzania safari hii tutafanikiwa. Na sisi tuachie kama wizara kwa kushirikiana na The Look, tutafahamisha wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ili nao wataarifu balozi wetu nchini China kwamba anakuja mwakilishi wetu Malkia kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo kwa kifupi, kwanza ni kushukuru sana Basila Mwanukuzi kwa kurejesha heshima ya Miss Tanzania hapa nchini. Ililegalega, ndio maana wizara ikabidi tuchukue hatua kusimamisha mashindano. Ulianza mzaha mzaha, lakini umerejesha heshima. Sasa hivi Miss Tanzania sio mzaha tena. Kwa hiyo hongera sana Basila, hongera, umetendea haki tasnia ya ulimbwende hapa nchini. Na pili ni washukuru na kuwapongeza wale wote waliodhamini Miss Tanzania safari hii, Na mimi najua orodha sasa hivi ukishatupa tutaanza kuisema kila wakati ili wajue kwamba tuna deni kubwa nao. Wamefanya kazi nzuri sana. Lakini tatu, nimweleze binti yetu, unaondoka hapa kwa kubeba bendera ya Tanzania, wewe ndio mwakilishi wa Tanzania, wewe ndio balozi wetu. Na ubalozi wako lazima uwe na malengo, lakini la kwanza itaarifu dunia nzima kwamba umetoka kwenye nchi ambayo ni chanzo cha lugha kubwa duniani, lugha ya Kiswahili. Hilo ni muhimu sana. Wajue unapoongea, wajue kwamba umetoka. Sio unaongea tu, unafika mtu anaongea Kiingereza wala mna mkalimano, wewe unapiga Kiswahili tu hutaeleweka. Lakini katika kuongea naye ujue unatoka kwenye nchi ambayo tunajivunia lugha ya Kiswahili. Katika lugha kubwa duniani 6,000 kubwa 6,000, Kiswahili ni kati ya lugha 10 zinazoongoza. Lazima tujivunie lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaenda kule kama balozi wetu kwa lugha ya Kiswahili ambayo sisi ndio tunajulikana kama ndio chanzo cha lugha hiyo ya kwanza. Lakini pili, nenda kule binti yetu ukaeleze kwa maadili, ukaonyeshe kwa maadili kwamba ni Mtanzania. Zamani wa Tanzania tulikuwa tunajulikana tu jinsi unavyoongea na unavyokaa na watu. Sasa tumeona kidogo utandawazi umetubadilisha sasa hivi. Suruali za viraka nazo zipo hapa hapa, lakini bado tu kaonyeshe kwamba we ni Mtanzania kwa jinsi ulivyo polite, kuongea na kila mtu, ungwana, utakuwa umetutendea haki sana. Mimi najua hata ubalozi wetu utasema sasa tumempata balozi mzuri. Kapigane kule, tunakuombea sisi, na mimi na uhakika utarudi na taji. Hatukukosea jamani, hata waandishi wa habari wanatingisha vichwa hapo kwamba aka binti kamalikia kweli. Kwa hiyo tumempata Queen Elizabeth, tuna uhakika utatuletea heshima kubwa safari hii. Tuna mashindano ya makubwa, hapo yapo mashindano madogo madogo ndani ya hiyo hiyo. Tuna uhakika moja ya hivyo vitu lazima tutavipata safari Tanzania. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii sasa ni kukabidhi hiyo bendera, lakini kabla sijafanya hivyo ni wakumbushe tu Watanzania kwamba mashindano haya sasa hivi tunatengenezea mazingira mazuri zaidi kwamba wanaoshinda na wanaoshiriki, kwa sababu wanaoshiriki ni wale ambao wamechujwa kutoka kote mikoani, ndo sehemu ambayo tumekubaliana na wenzetu wa shirika letu la ndege kwamba watawapata wahudumu wa ndege kutokana na mashindano haya. Ni kitu kikubwa sana hicho. Tunaitengenezea modality, yani mfumo wenyewe, lakini vile vile nimefurahi sana chuo chetu cha usafirishaji cha taifa NIT. Tulikuwa wote mnajua alikuja mtendaji mkuu hapa, tukakubaliana kwamba wao kwa sababu ndio wanaendesha mafunzo ya cabin crews katika ndege zetu, wao pia wanatoa scholarship 3 kwa Miss Tanzania. Watakuja kabisa wasema sisi namba 1, namba 2, namba 3 au namba 4, namba 5 tunawasomesha bure kwa kozi zetu. Hilo wamelieleza na nafikiri wameshawasiliana na wewe.
Bado.
Bado hamjawasiliana.
Ila ATC ndo walituomba CV, wameniomba CV zao nishawapelekea.
Ndio. Ya, sasa NIT chuo kinachotoa mafunzo chenyewe kinatoa scholarship pia kwa ajili ya, na nimewambia wawasiliane na nyie, na kama hajafikia basi nitamwagiza mkurugenzi hapa na msaidizi wangu wampigie Profesa Zakaria aweze kuwasiliana na nyie ili hizo scholarship zifanyike. Basi baada ya hayo machache, kwa sababu tuna mikutano mingi ambayo inawategemea vile vile, sasa niko tayari kumkabidhi Miss Tanzania Queen Elizabeth mwaka 2018 bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uende ukaitendee haki, na wewe ndiye balozi wetu huko katika mashindano ya Miss World yatakayofanyika nchini China. Asante. Na tukisha mkabidhi, si ataongea kidogo mumsikie. Maana wengi mnajua na urembo huu sio anaweza kaongea mambo mazito zaidi. Kuna uhakika blue inakuwa chini.
Aha, hii sawa hivi. Haya, nakabidhi bendera. Hongera sana. Sasa tu. Ehe. Upside down. Imekaa vizuri. Yeah. Haya. Hongera, hii ni yako mamangu. Haya, hongera sana. Asante. Haya, ukae sasa uweze kuongea. Umeona uvae kabisa.
Aha.
Aha. Asante. Sasa ukae kidogo uongee na wanahabari. Na vijana mpunguze maswali makali makali eh? Tafadhali. Baada ya hapo.
Vizuri anaweza.
Asante. Namshukuru Waziri Dr. Harrison Mwakyembe, wadau wote wa urembo na waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndiyo, kama Miss Tanzania 2018 Queen Elizabeth Makune, nimepokea hii bendera na kama alivyosema waziri, hatoi bendera hivi hivi. Na kwenda China kuwakilisha nchi yangu, nipo tayari. Safari yangu kwenda Miss World ni ndoto kwangu na nimejiandaa kama miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo hii ni fursa kwangu na nakwenda China kama balozi wa Tanzania, kama balozi wa Kiswahili, na nawaahidi wa Tanzania kwamba mwaka huu hatuendi kucheza. Naenda kufanya vizuri, bendera ya nchi yangu itapeperuka vizuri nchini China.
Oh.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.